Mwalimu watoto wanne si wangapi, kawaingilia kinyume na maumbile watoto wa miaka 12, 13 ambao ni wanaume. Na alifanya hivyo, alikuwa ni mwalimu kwa aliyepewa dhamana kuwasomesha madrasa pamoja na masomo ya tuition. Kwa hiyo alikuwa anachukua nafasi hiyo kuwashawishi watoto katika kuwafanyia mambo hayo, na anafanikiwa kwa sababu watoto wetu bado hawana elimu pia katika mambo hayo.
Takwimu zinazotolewa na afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambazo zinahusu matukio 6 ya ukatili na udhalilishaji ambayo ni kubaka, kulawiti, kuingilia kinyume na maumbile, kutorosha, shambulio la aibu na kukashifu, ambapo imebainika kuwa matukio hayo yameongezeka na kufikia asilimia 67.9 kutoka matukio 78 kwa mwezi wa Julai 2022 hadi 131 mwezi wa Agosti 2022. Akitoa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, mtakwimu ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pandu anasema jumla ya matukio 131 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ambapo waathirika walikuwa 131, wengi wao walikuwa watoto sawa na asilimia 90.8 na wanawake asilimia 9.2.
Kwa matukio ambayo yameripotiwa kwa mwezi wa Agosti 2022, jumla ya matukio 131 ambapo yameripotiwa kwa mwezi wa Agosti 2022. Waathirika walikuwa wote ni 131, wengi wao walikuwa ni watoto ambapo asilimia ni 90.8 na wanawake ni asilimia 9.2. Tukiangalia katika jadwali, idadi ya matukio yaliyoripotiwa kwa wanawake ni 12, ambapo ukipiga hesabu ya asilimia ni asilimia 9.2 na watoto ni 119 sawa na asilimia 90.8. Na jumla matukio yote ambapo kama tulivyoeleza hapo juu ni 131 ambapo inawakilisha asilimia 100. Tukiangalia aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji kama tulivyoeleza kule, yako ya aina 6, ambapo matukio ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Agosti yalikuwa ni 75 sawa na asilimia 57.3, kulawiti 32 sawa na asilimia 24.4, kuingilia kinyume na maumbile 7 sawa na asilimia 5.3, kutorosha ni 3 sawa na asilimia 2.3, shambulio la aibu au kukashifu ni 12 sawa na asilimia 9.2, na shambulio la kuumiza mwili ni 2 sawa na asilimia 1.5. Tukilinganisha idadi ya matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi uliopita ambao ni mwezi wa Julai na mwezi ambao tunaoripotiwa mwezi wa Agosti 2022, tunaona kwamba yameongezeka kwa asilimia 67.9 kutoka matukio 78 kwa mwezi wa Julai 2022 hadi matukio 131 kwa mwezi wa Agosti 2022.
Akizungumzia wilaya zinazoongoza, Ramla anasema wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo matukio 31 yametokea, zikifuatiwa na wilaya Magharibi B ambayo iliripotiwa matukio 29 na wilaya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio 25.
Tukija kwenye masuala ya wilaya, tunaona kwamba wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio 31 ndiyo yaliyoripotiwa, ikifuatiwa na wilaya Magharibi B ambapo kuna matukio 29 na wilaya Mjini ina matukio 25. Na katika wilaya hizo 11 zote, wilaya ya Micheweni ndiyo iliyoripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio kuliko wilaya nyingine, ambapo ni tukio moja tu ndio lililoripotiwa kwa mwezi wa Agosti 2022. Tukija masuala ya upande wa kubaka, Magharibi B nayo imeripotiwa kuwa na matukio mengi ya kubaka ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio ya kubaka 24 sawa na asilimia 32.0 ambapo yameripotiwa kati ya matukio yote ya kubaka ambayo yaliyoripotiwa. Kwa upande wa masuala au matukio bakaji, tunaona kwamba matukio 6 sawa na asilimia 8 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 69 ndiyo yaliyoripotiwa kwa Wasichana sawa na asilimia 92.0.
Akifungua kikao hicho cha uwasilishaji wa taarifa hiyo, mtakwimu mkuu ofisi ya mtakwimu Zanzibar, Salum Kasimu Ali, kwa masikitiko makubwa anasema bado hakuna jitihada ya kuviondosha vitendo hivyo kutokana na kuona kuwa kila siku vitendo hivyo vinaendelea kuzidi, jambo ambalo anasema bado jamii na taasisi za dini inatakiwa kubadilika na kutoa mashirikiano ili kuviondosha vitendo hivyo.
Bahati mbaya sana, kama tulivyozoea sisi Wazanzibari, mpaka atokezee mtu aseme kama alivyosema Mitra, watatoka watu kuja kutusaidia, wakati sisi wenyewe humo tunao uwezo wa kufanya hivyo. Hicho ndio cha kushangaza sana. Hatimaye leo tupo ceremony, tunasherehekea kwamba leo zinatolewa takwimu hizi. Takwimu ni mbaya kwa kweli, haziridhishi hata dakika moja, na wanaofanyiwa si wageni, ni ndugu zetu, watoto wetu na jirani zetu. Manake kiufupi hakuna hata mtu mmoja tuliokuwemo humu ndani ambaye halimgusi moja kwa moja tendo hili. Kadhia hii ni sawa sawa na kadhia ya maradhi ya unga, kila mmoja anamhusu. Lakini kwa bahati tunakuja hapa tunafanya ceremony, alafu wao tunaenda zetu. Waandishi wa habari wanasema ngoma imezidi hii, kubakwa kumepungua, kama mawio vile. Jamani, nitoe wito kwetu kwamba lisiishie hapa au immediately after. Tunahitaji kuweka miundombinu na action zaidi ili haya mambo yasiweze kuendelea. Kwa kweli atakapowasilisha mwasilishaji haya matokeo, ndio mtakapoona kwamba hii hali hairidhishi. Na kwa lugha nyepesi, haya ambayo yatawasilishwa, sitaki kuanza kuyasema, yasikutokee kama mwanao au ndugu yako au rafiki yako. Yakikutokea ndio utaiona kumbe zile takwimu ambazo zinatolewa zilikuwa zina uzito wake. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie kwa hayo, yasitutokezee sisi na wengine. Lakini pia nilikuwa natamani niwaone na katika wadau wetu katika eneo hili ni watu wa dini wapo, eh? Watu wa mufti wapo, ni sehemu ya hili, ni sehemu ya hili. Bahati nzuri mimi ndo leo ndo mwanzo nimealikwa nije nitoe mada hapa. Ni mufti, watu wa ofisi ya mufti ni sehemu ya hili, kwa sababu nao wanaweza wakachukua nafasi kukemea katika maeneo yao ya kazi. Na naposema mufti maana yake anakusudia viongozi wa dini, eh? Sikusudii ofisi ya mufti kama ofisi ya mufti, kwa sababu wao ndio wote wa viongozi wa dini wanaratibiwa hapo. Najua polisi wapo, waandishi wa habari wapo, wizara wapo na wengine na wengine. Sasa nini tufanye sasa? Kakaangu Mitra aliposema kwamba tuna data za 2019 mpaka sasa hivi, unaweza ukafanya utafiti tosha kwa nini haya mambo yanatokezea kwa hiyo data ambayo ipo. Lakini kwa bahati mbaya kila siku tunapokea madokezo hapa ya watafiti kutoka ma university kwamba wanataka kufanya utafiti, kuomba vibali, lakini hakuna tafiti hata moja inayozungumzia masuala ya GBV. Tama wapo hapa? Ha? Mpo Tama? Okay, vizuri. Tama wameplay big part kwenye hili, lakini bado msukumo unakwenda taratibu. Niwaombe ndugu zangu kwamba tunahitaji kufunga mikono kwa pamoja kupambana na hili. Sisi kazi yetu moja kubwa tu, kuchukua takwimu, kuziandaa, kuziweka na kuwapa wahusika. Na wahusika wasipozifanyia kazi, maana yake ni sawa sawa na Thamani ya pesa. Uhalisia, ukitaka kujua thamani ya pesa, pesa haina thamani mpaka pale unapoitumia. Ndio thamani ya pesa. Pesa ikiweko mfukoni haina thamani. Pesa ikiweko chumbani au ndani haina thamani. Thamani ya pesa ni pale unapoitumia.
Naye mtaalamu kutoka kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachohusiana na masuala ya wanawake UN Women, Mitra Sadanandra, amesisitiza kuchukuliwa hatua matukio yanayotokea kutokana na kuongezeka kwa matukio ya udhalilishaji na kuandaa mikakati zaidi ili kupata njia nzuri ya kurekebisha matatizo hayo.
This is our regular monthly event, what is organized by OCGS, and you know this crime statistics is very important for women and girls. And what I see last few months trend and this month's release, actually in between OCGS was busy and maybe 1 or 2 months we could not release it. But from here we shall regularly support to release these events. But if you see these statistics this month, Ramla will present after this, some of the concerns are still there, particularly the total number of cases, still it is high. And even last month's case, August, it is again higher. And percentage of girls who are supposed to be this violence cases, it's increased even from 80% to 90% as per the last statistics.
Kwa upande wao, wadau kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, jeshi la polisi, wizara ya wanawake na watoto walikuwa na haya kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji vinavyoendelea hapa nchini pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Hiyo jamii inatakiwa kwanza iwaelimishe watoto katika masuala haya ya udhalilishaji wa kingono na kijinsia ili wapate uelewa wa kiundani zaidi, waweze kujipambanua au waweze kujitetea zinapotokea kesi kama hizi. Kwa sababu anapopata kesi kama hii, kama yeye akiwa kama yupo na mwalimu na tayari ana elimu hiyo, atajua namna gani mwenyewe atajitetea, kama kwenda kusema kwa mzazi au kusema kwa mwalimu mwingine wa juu au kusema katika ngazi nyingine yohusika na kupeleka taarifa ile. Lakini kama hana uelewa, siku ya mwanzo anamgusa, siku ya pili anamgusa, siku ya tatu anamaliza. Kwa hiyo jambo lile litakuwa linaendelea kwa sababu jamii bado haijajua ile tulivyomwamini mwalimu kama mwalimu katika jamii yetu, tunakuwa tumempa uamini wa level ya juu, maana yake kwamba tunaamini kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile baya kwa mwanafunzi. Kwa hiyo inahitajika elimu kwa watoto wote, tusioneane aibu kumpa elimu mtoto yoyote, hata kama ni mdogo wa miaka 3, tuwaelimishe tu kwa mujibu wa umri wake.
Lakini kuna viashiria vingi tu ambavyo vinasababisha makosa haya kutokezea ndani ya jamii yetu. Tuwe wawazi kama wazazi au walezi. Makosa haya hatokezei angani ambapo watu hawaishi, au makosa haya hatokezei ardhini, chini ya ardhi ambapo watu hawaishi, au wahalifu hawatoki mbinguni wakaja ardhini ambapo binadamu tunaishi wakafanya makosa baadaye wakaelekea mbinguni au wakaelekea sehemu ambapo hawaonekani. Wahalifu wanaotenda makosa haya wamo ndani ya jamii yetu, aidha ni jamaa zetu, ndugu zetu au watoto wetu. Sasa tuwe wawazi tu, na tutapokuwa wazi tutaepusha kutupia lawama taasisi moja, aidha kutupia lawama waandishi wa habari au kutupia lawama jeshi la polisi au watu wengine. Kwa hiyo tujizatiti kama si jamii, tunafanya nini ili kuzuia tatizo hili lisitokezee?
Tunasuluhisha hizo kesi, tunalipana huko kwenye jamii, kesi inamalizika kienyeji. Na kutoadhibu hawa wafanyaji pia nao ni sababu moja pia ambayo inachangia, kwa sababu ikiwa utapeleleza kuna baadhi ya wafanyaji wameshawafanyia wengi, yani anarudia na kurudia, pengine ni huyo huyo, anahama mji mmoja na kwenda mji mwingine, anatoka skuli moja anahamishwa nyingine. Tushazikuta hizo. Tushazikuta katika midahalo ambayo tunafanya, tuna mazungumzo tunafanya na wananchi. Kwa hiyo hii nayo inachangia sana. Ikiwa tutatia hatiani, Mungu atasaidia na tutachukua juhudi ya kuhakikisha kwamba tunatia hatiani wanaofanya.
Basi tunaweza tukapunguza vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji vinavyoendelea katika jamii yetu. Ingawaje nia yetu ni kutokomeza kabisa, lakini bahati mbaya ndio hali inaendelea hivyo, kutokomeza imekuwa kazi ngumu sana.
Imefika wakati sasa kwa jamii kushirikiana mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, ili kuwabaini wafanyaji wa matokeo haya ambao wanaitwa wapita njia wasiojulikana, kwa kurejesha malezi ya mtoto hata kama sio wako, kuweza kumkanya, kumgomba na hata kumcharaza bakora kwa kosa alilolifanya. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.